Anapinga uovu, iwe kama mwalimu wa chekechea, jasusi wa M16 au shujaa katika filamu.
My comfort for your loss.
Lupita Nyong'o ni kielelezo cha mwanamke mpambanaji anayeweza hata kupigana na mazombi wa kutisha ikihitajika. Amezaliwa nchini Mexico mwaka 1983 na amekulia nchini Kenya. Lupita ni mtoto wa mwanasiasa. Amesoma sanaa ya jukwaani na filamu kabla ya kuwa mwigizaji. Filamu ya kwanza ya Lupita Nyong'o ilikuwa ni kuhusu masuala ya utumwa katika tamthilia ya Steve McQueen ya 12 Years a Slave.
Day in, day out, more than any man here. And for that I will be clean. That's all I ask. This here, what I went to Charles for.
Mnamo mwaka 2014, Lupita Nyong'o alikuwa mwigizaji wa kwanza mweusi wa Kiafrika kushinda tuzo za kifahari za Oscar kama mwigizaji bora msaidizi katika filamu ya 12 Years a Slave. Akipokea tuzo hiyo alisema, "Ninapoiangalia tuzo hii ya dhahabu, naomba inikumbushe mimi na kila mtoto kwamba haijalishi uko wapi, ndoto zako ni za thamani." Lupita Nyong'o aliifikia hadhira ya ulimwengu akiwa mshiriki katika filamu ya Black Panther. Filamu ya kisayansi ya kufikirika kutoka katika ufalme wa Wakanda sio tu ilipata umaarufu duniani kote, lakini ilikuwa ni ishara ya kujiamini tena kwa mtu mweusi.
It's really an homage so much that's indigenous to the continent. And we're celebrating our culture, we're celebrating where we're from in a way that's extremely inclusive.
Na tunasherehekea utamaduni wetu. Tunasherehekea kule tunapotoka kwa namna ambayo inatuleta pamoja.
Mnamo mwaka 2019 alionyesha historia na utamaduni kupitia filamu fupi kwenye televisheni. Lupita anatumia umaarufu wake kutoa msaada kwenye masuala ya kijamii. Mwaka 2008 alitengeneza filamu kuhusu watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Kenya. Kadhalika aliandika kitabu cha watoto kinachoitwa Sulwe kuhusu tofauti, kujiamini na kujikubali.
There would be no hiding anymore. She belonged out in the world, dark and beautiful, bright and strong.
Mambo yanazidi kung'ara kwa Lupita Nyong'o. Katika filamu yake inayofuata anapambana na viumbe wa kutisha wasio wa kawaida, aliens. Ni filamu ya kutisha iitwayo A Quiet Place Day One. Itaanza kuonyeshwa kwenye kumbi za sinema kuanzia mwezi Juni.